On us.
Kama fedha ndiyo inayotushikilia,
He cannot separate us from it.
na kama Mungu hawezi kututenga na hiyo fedha,
He will not make things worse by trusting us with more.
hatafanya vitu vibaya zaidi kwa kutuamini zaidi sisi.
He will not trust us.
Hatatuamini sisi,
It will make things worse by trusting us with more.
kwa sababu mambo sasa yatakuwa mabaya zaidi.
Many Christians ask,
Wakristo wengi wanauliza,
how little can I get away with in giving and still honor God?
ninawezeje kutoa kiasi kidogo kiasi kwamba nisitoke mbele za Mungu bali nimheshimu Mungu?
How little can I get away with in giving and still honor God?
Ninawezaje kuondokana? Ninawezaje kuondokana na namna ambayo Mungu anataka nitoe hatimaye, lakini bado nimheshimu Mungu?
This shows a lack of understanding
Hii inaonyesha kukosa uelewa
and ingratitude for God's incredible generosity towards us.
na kukosa shukrani kwa Mungu juu ya ukarimu wake kwetu.
John 3:16.
Yohana mlango wa 3 mstari wa 16.
The Bible says, for God so loved the world
Yohana 3:16, Biblia inasema, kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
that whosoever believes in him
ili kila amwaminie yeye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
should not perish, but have everlasting life. This is a free gift from God.
Hii ni zawadi bure kabisa kutoka kwa Mungu.
This is a free and unconditional gift from God.
Hii ni zawadi ambayo ni utoaji ambao hauna masharti kabisa kutoka kwa Mungu.
This is love beyond measure.
Huu ni upendo zaidi ya kipimo.
God loved us.
Mungu anatupenda sisi.
While we were yet sinners, Christ died for each one of us.
Tulipokuwa tungali bado kwenye dhambi, Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya sisi sote.
And that's why we can say we are born again.
Na ndio maana tunaweza tukasema tumezaliwa mara ya pili, kwamba tunaenda mbinguni.
We are going to heaven. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God wants our hearts. Mungu anataka mioyo yetu.
Mungu anataka mioyo yetu.
God wants our hearts.
Mungu anataka mioyo yetu.
Hallelujah.
Amen.
And for that, he has to have full ownership of everything that we have.
Na kwa mantiki hiyo anapaswa kuwa na mmiliki wa kila kitu tulicho nacho.
First Corinthians chapter 4, verse 7.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7.
The Bible says, what makes you differ with another or different from another person?
Biblia inatuambia kile ambacho unaweza kuwapa watu wengine
And what do you have that you have not received?
na kile ambacho ulicho nacho bado hujakipata.
And if what you have, you have received,
Na kama kile ulicho nacho umekipokea,
why boast as though you have not received?
kwa nini ujivune kana kwamba hujapata?
So everything that we have,
Kwa hiyo kila kitu tulicho nacho, niangalie mimi, kila kitu ulicho nacho
look at me, everything that you have, can we count together?
tunaweza tukaenda pamoja kuhesabu wazazi wetu,
Our parents, our children, our vehicles, our money, our houses, everything is given.
watoto wetu, magari yetu, hela zetu, nyumba zetu, kila kitu kimetolewa, tumepewa.
You can't stand aside and this is mine and say this is mine.
Huwezi ukaanza kusimama ukasema hivi ni vyangu.
So everything that we have,
Kwa hiyo kila kitu tulicho nacho,
including yourself, myself,
ukiwemo na wewe mwenyewe na mimi mwenyewe, tumepewa.
we are given. Do you know what?
Unajua kwa nini?
You are given to us by God.
Umepewa na Mungu.
I am here because I'm given to this church by God this morning.
Niko hapa kwa sababu nimepewa na Mungu kuwa hapa asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Amen.
So look around.
Kwa hiyo angalia huku na huku.
Hey, wacha kuangalia, wacha kukasirika, sijaanza mahubiri. Nilikuwa nasema angalia mwenzako.
Angalia huku, mwangalie mwenzako.
Turn around, turn around.
Angalia, geuka huku, geuka.
Kile unaona na macho yako ni kupewa tu.
Whatever you see is just given.
Ambia mtu, kumbe ni kupewa tu.
Tell someone, say, hey, it is just being given.
Ongea.
You talk to somebody.
Hallelujah.
Amen.
Unaona mtu anakaa hivyo, kumbe ni kupewa tu.
I can see someone say, hey, it is just being given.
Yeah. We are alive today because we have been given.
Tuko hai leo kwa sababu tumepewa tu hii na Mungu.
Ile gari unaendesha,
That Bila hata kutania kwamba see, you have just been given.
Kupewa. Ile nyumba nimeona mmetengeneza nzuri sana, sinakupewa.
That good house, you see this house, you have been given.
We have nothing of our own.
Hatuna kitu chochote, vyote tumepewa tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wacha niwaambie, hatujuani vizuri, lakini ni kupewa tu, nimepewa.
Let me tell you, we are not in each other, but it is just been given just today.
Hallelujah.
Amen.
We are given.
Tumepewa tu.
And the Bible says in Luke 12:32. Luke 12.
Na Biblia inasema Luka ile 12:32.
12:32. Give and it shall be given back to you.
Luka kwamba umepewa kitu kwako na wewe unatakiwa urejeshe.
Give and it shall be given back to you.
Kwamba utoa nawe utapewa.
Good measure,
Kipimo kizuri kabisa.
pressed down, shaken, and running over, shall men bring to your bosom.
Kwa kushindiliwa, kinashindiliwa na kufurika zaidi, kwamba hivyo vitajaa mpaka kwenye mwisho.
My brother, my sister, whatever you give,
Ndugu yangu, kaka na dada, chochote unachokitoa
it has an own way of coming back to you.
hakina namna nyingine ya kukurudia,
And it will be shaken, pressed down, shaken, and running over.
na zaidi unaporejeshewa kinasukwasukwa, kinasukwasukwa, kinajaa na kufurika.
Hallelujah.
Amen.
So we need to learn what to give and how to give.
Kwa hiyo tunapaswa kujifunza nini cha kutoa na namna gani tutoe.
We need to learn what to give, how to give, when to give, why to give, what to give.
Kwa hiyo tunapaswa kujifunza nini cha kutoa, kitu gani tutoe, namna gani tutoe, wakati gani tutoe na wapi tutoe.
Amen.
Amen.
What I'm saying is, giving is about more than money.
Ninachokisema ni hiki: kutoa ni zaidi ya fedha.
So, ambia mwenzako, pastor hapo akiongea tu, akiangalia pesa yako, there is something more. Mtaongea tu, muongeleshe tu. Na kama unaketi na mtu ambaye hamwezi kuongea, na kuruhusu uende kwa kiti kingine. Amen. Toka tu na umwambie dada yangu, ndugu yangu, sikukosei heshima, lakini kama hatuwezi kuongea basi wacha nihame.
Amen.
Wame wakati huu.
Yes.
Ambia mtu ya kwamba sio pesa peke yake.
Tell somebody that giving is not only money. Tell your neighbor.
Giving is about listening to what the preacher is doing and doing it.
Kutoa ni pamoja na kumsikiliza mhubiri anasema nini na kufuatilia hicho.
Kwa hivyo sema vile nimesema, fanya vile nimesema. Niko hapa tu siku ya leo na nimepewa madhabahu vizuri sana.
I'm just here today and I've been given this altar.
Anasema ambia mwenzako, nasema na Kiswahili, kama imekosea utanisamea pia.
I say, tell your neighbor. If I'm mistaken, forgive me, tell your neighbor.
Ambia mwenzako kupeana ni zaidi ya pesa.
Giving or giving each other is more than money.
Sio pesa tu.
It's not only money.
Wacha kushtuka.
Don't be short.
Pastor angalii pesa yako. Mungu ametumana na ujumbe kwa sababu yako.
The pastor is not looking for your table. God has sent this message for you.
Amen.
Amen.
Why are we called to give?
Yes.
Or we are called to give.
Tumeitwa kutoa.
And there are four things you need to give.
Na kuna